Dulla Makabila amewapiga mkwara wasanii wanaoimba miziki ya aina zote kuanzia singeli, hip hop mpaka bongo flava. Ameandika hili ni tangazo linalosomeka kwamba tangazo kwa msanii yeyote yule kuanzia singeli, bongo flava, hip hop, kama unajijua una video yako toa sasa hivi, siku si nyingi nitasimamisha nchi na kuvunja record ya Pita Huku. Kwenye caption pia ameandika mdomo koma, kazi inaongea. So hapa anawaambia wasanii watoe kazi zao mapema kabla hajatoa kazi yake ambayo anaamini itavunja rekodi ya wimbo wake Pita Huku. Huu ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Kama unakumbuka kipindi kile unatoka, ulisimamisha kweli mambo mengi sana. Watu wengi wakawa wanazungumza vitu ambavyo jamaa alivimba humu ndani, na wengi walimpa shout out sana Dulla Makabila kwa hiki ambacho amekifanya. Kulikuwa kuna ubunifu mkubwa sana kuanzia uandishi wa mashairi mpaka video, melody pia ngoma ilikuwa ni kali kiufupi. Mastaa wengi sana walisupport hii ngoma, na naweza kusema tangu Dulla ameingia kwenye muziki, hii ndo ngoma yake ambayo imepata views nyingi zaidi na reaction kubwa zaidi huku kwenye platform za kidigitali, au sio? So hapa anapiga mkwara wasanii kwamba watoe kazi zao kabla hajaachia kitu kingine, kwa sababu anaamini atakwenda kuvunja rekodi ya wimbo wake Pita Huku. So baada ya kuandika hivyo, Lukamba ameamua kumjibu. Unafahamu Lukamba siku hizi amekuwa very funny guy. Ukiangalia interview zake anazozifanya amekuwa ni mtu wa masiara, kejeli nyingi sana. So na yeye ameipost hilo tangazo la Dulla Makabila kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika tumeipokea vita, siku atakayotoa na toa, alafu wataamua wananchi, na ikitokea msanii ataweza kuja na idea kama yangu kwenye video ya Dua na acha mziki. So na yeye anataka kupitia hapo hapo kwamba hakuna haja sijui ya kutoa mapema, yeye atatoa siku hiyo hiyo ambayo Dulla Makabila anatoa, alafu wananchi wataamua nani mkali. Na anasema kwamba kama kuna mtu ataifanya idea hii ambayo ameifanya kwenye ngoma yake Dua ambayo ameshaachia audio, so anataka kutoa video hiyo siku ambayo Dulla Makabila anaachia kazi yake, basi ataacha mziki, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.